Stori yetu bwana hii leo inaanzia mwaka 2023 katika fainali ya Cote d'Ivoire dhidi ya Nigeria. Cote d'Ivoire anakuwa bingwa bwana, bingwa kwa kutoka kuwa best loser, timu ambayo watu wengi waliikatia tamaa, na yeye ndo alikuwa mwenyeji wa michuano hiyo. Na huko ndiko ambako anatoka huyu mchezaji ambaye tunakwenda kumjadili mimi hapa pamoja na Alois Sagara. Ni nani huyo? Ni Mohamed Doumbia, moja ya tumaini kubwa la wananchi msimu 2025-26. Lakini kuna jambo ambalo ni la tofauti kidogo tumeliona Data Sports, na sisi tukasema kwa sababu tunazo takwimu, lakini pia tunaweza kumchambua vizuri Doumbia, na wewe pia unao nafasi ya kuweza kumchambua vizuri. Tutaweka hapa chini takwimu zetu, tutaweka na nini ambacho tunacho, na wewe unaweza ukaweka ambacho uko nacho. Jambo kubwa la msingi tusikilize tu na tutazame vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini bwana, nina taarifa njema kutoka Yas. Yas bwana wamekuja na Pocket Mifi ambazo zinapatikana hapa Data Sports, ambazo zinauzwa Tanzania shilingi 50,000 tu. Sasa hapa kuna ofa. Utainunua ikiwa na haina intaneti kwa Tanzania shilingi 50,000, then utaweka bando lako la 70,000, ni unlimited bando. Au utainunua ikiwa na bando moja kwa moja, manake utaichukua kwa Tanzania shilingi 120,000. Kumbuka kizuri kutoka kwa ruta hii ya Yas Pocket Mifi bwana, hii inabebeka popote pale ambako utaenda, utaweza kuiweka mfukoni mwako, kwenye kipochi chako. Kwa wale dada zetu, unaenda nayo popote pale. Internet yake ni unlimited, yaani utaingia internet utazurula unavyotaka we, ukiamua kuiacha mwezi mzima ni wewe, na ina spidi ya hali ya juu. Karibu Data Sports tukupatie Pocket Mifi hii, tunazo hapa za kutosha tu. Wasiliana na sisi kupitia nambari ambazo zinapita hapo chini. Kwa wakati huu naomba nikwambie karibu tukujuze yale ambayo tumeandaa. Nimeanzia mbali sana, nimekukumbusha mtu kuhusiana na story ya timu ya Sebastien Haller.
Yes. Yes.
Wanatoka kucheza best loser mpaka wanaenda kuwa champion wa AFCON.
Wa AFCON.
Kila mtu alikuwa amewakatia tamaa.
Yeah, wanampiga Nigeria kwenye dimba la Alassane Ouattara.
Alafu wanapiga Nigeria chuma mbili. Chuma 2-1.
Yeah.
Na huko ndiko ambako kimepatikana kipaji kimojawapo ambacho kwa sasa kinafanya kazi katika mitaa ya Twiga na Jangwani, na huyo sio mwingine ni Mohamed Doumbia. Uko vizuri?
Ya, niko vizuri. Sasa ukimtaja Mohamed Doumbia, wengine wanamuita Momo Doumbia, pale mbele ongeza AI kwa maana ya artificial intelligence au akili mnemba.
Intelligence. Sasa kama kuna kazi muulize mtu, umeshatoboa siri. Nikataka kuambia muulize mtu artificial intelligence kwa Kiswahili inaitwaje? Watu wanasema akili bandia. Ole, karibu ndani ya Data Sports yangu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Tuko tayari sasa kwa ajili ya kukupa kile ambacho tulikuwa tumekuandalia muda huu hapa. Nadhani tunaweza tukaanzia ambako ametoka Mohamed Doumbia mpaka kufika mitaa Twiga na Jangwani kabla ya kuja kwenye takwimu zake na mpaka sasa takwimu zake kwenye mitaa Twiga na Jangwani na nini ambacho tumeambiwa na tumeshirikishwa kuhusiana na Mohamed Doumbia.
Yes, yeah. Yeah.
Tukaambia mnaweza mkashare na mtazamaji wa Data Sports ajue nini ambacho kinaendelea kwa Mohamed Doumbia. Pengine Doumbia ambaye watu walikuwa wanamhitaji kuja kumuona bado hawajamuona.
Yeah. Yes.
Tuanzie ambako ametoka Mohamed Doumbia mpaka kuja kusajiliwa kwenye kosi ya Young Africans.
Mohamed Doumbia kwenye maisha yake tunasema soka la vijana ile kaanzia kwenye klabu ya Majestic FC ya nchini Burkina Faso kule anakotokea Stephane Aziz Ki.
Sawa.
Sasa yale alianzia Majestic FC Youth, timu ya vijana.
Sawa. Sawa.
Baada ya kutoka pale akatimkia barani Ulaya, Finland, akaenda kujiunga na klabu ya Ignas FC. Alipotoka pale pia hakukoma kurudi Afrika, akazidi kusonga mbele zaidi. Sasa wakati anaondoka Eknas FC kwa maana ya nchini Finland, akaelekea Jamhuri ya Watu wa Czech kwa maana ya Czech Republic na akajiunga na klabu ya Dukla Praha.
Yeah, Finland, yeah. Yeah.
Sasa akiwa Dukla Praha aliweza kuitumikia klabu hiyo kwenye michezo 77 na akafunga mabao 77.
Sawa.
Huyo ni Mohamed Doumbia akiwa Dukla Praha ya nchini Czech au ya Jamhuri ya Watu wa Czech.
Mohamed Doumbia. Sawa. Sawa.
Baada ya kutoka pale akasalia Czech pale pale, ila akahamia klabu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Slovan Liberec. Sasa akiwa Slovan Liberec hakuweza pia kufanya vizuri kihivyo, japo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya timu. Sasa ukiunganisha takwimu zake kwenye vilabu viwili ambavyo ameweza kuvitumikia kwenye ligi ya Czech kwa maana ya Czech First League kwa maana ya klabu ya Slovan Liberec pamoja na Dukla Praha, alicheza jumla ya michezo 21.
Sawa. Sawa. Sawa.
Akafunga mabao mawili, akatoa pasi za usaidizi mabao 3, wanasema assist, akihusika kwenye jumla ya mabao 5 ndani ya dakika 1098 ambazo aliweza kutumikia vilabu hivi viwili kwa nyakati tofauti, ila ndani ya ligi ya Czech kwa maana ya Czech First League.
Okay.
Ndio unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa tukitazamia takwimu zake huyu Mohamed Doumbia tangu alipoanza kucheza soka mpaka alipofikia kabla ya kujiunga na Yanga Watu waelewe, kabla ya kujiunga na Yanga,
Ya kujiunga na Yanga. Hizo takwimu maanake ni kabla ya kuja Young Africans.
ya kuja Yanga. Yes, tangu alipoanza kucheza soka mpaka alipofika kwenye klabu ya Slovan Liberec kabla ya kujiunga na Yanga.
Okay.
Akiwa Slovan Liberec, kumbuka alitumikia kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2024 mpaka anakuja kujiunga na klabu ya Yanga.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo aliweza kucheza jumla ya michezo 178, akafunga mabao 14, akatoa assist 10, akihusika kwenye mabao 24 ndani ya michezo 178 kabla ya kutua Yanga.
Sawa.
Sasa takwimu zake ndani ya Yanga sio nzuri kwa sababu amecheza mpaka sasa takriban dakika 214 kwenye michuano yote, lakini bado namba zake hazina ushawishi sana. Huyo ndiye Mohamed Doumbia ambaye imeanza kuwa pia hoja. Unajua ndani ya Yanga hivi sasa kuna wachezaji wawili ambao ni hoja inayozungumzika kwa maana ya Celestine Ecua pamoja na Mohamed Doumbia. Ni wachezaji ambao mashabiki wanatamani kuwaona wakifanya mambo makubwa zaidi kutokana na yale ambayo waliyafanya huko walikotoka, lakini ndani ya Yanga bado hawajaonyesha iko kitu.
Sawa. Umeelezea vizuri kuhusiana na dakika ambazo amezicheza Mohamed Doumbia, bila kusahau ya kwamba kinara wa assist kwa Young Africans kwa sasa ni Duke Abuya.
Yes, ana assist 3.
Yep, lakini kwa Doumbia mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajaingia kambani. Yep.
Yes.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, zilikuwa ni takwimu hizo nzuri kutoka kwake Alois Sagara akitupitisha kuhusiana na Mohamed Doumbia ambaye leo tunakwenda kumjadili hapa. Tumeanzia mbali kwa maana ya historia yake kule alikotoka mpaka hapa alipofika kwenye klabu ya Young Africans, na mimi nimetrace back mno kuanzia taifa lililotoka kwa maana Cote d'Ivoire anakotoka Didier Drogba, mmoja mchezaji ambaye mimi huwa namkubali mno katika bara hili la Afrika. Sasa turudi kwa Doumbia ambaye tunamtazama uwanjani na kile ambacho tumeambiwa, tukaambiwa mnaweza mkawashirikisha watazamaji wa Data Sports na nyie mkachambua kwa namna ya upeo wenu ambavyo mnamtazama Doumbia.
Yes.
Doumbia tactically sio tunasema primary function yake sio goal scoring, bali ni goal creator.
Yeah. Scoring. Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini goal scoring kwa maana anaweza akapata nafasi akatimiza hilo jukumu, lakini jukumu lake mama ni kuhakikisha anatengeneza nafasi nyingi sana za mabao, jambo ambalo limeonekana halijafanyika sana akiwa kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza kinara sio yeye wa assist, bali kinara ni kiungo mkabaji wa timu kwa maana ya Duke Abuya.
Yeah. Yeah. Duke Abuya.
Na nimeona hapo vinara wa assist anaongoza ni mchezaji wa Namungo FC. Yep, yeye ndo ambaye anaongoza akiwa na
Yes, yeah. Lakini pia na assist 3 sawa na Duke Abuya.
yeah.
Kwa upande wa Yanga ukimtoa Duke, anayefuatia chini yake ni Pacome Zouzoua mwenye assist 2.
Mwenye assist mbili.
Yeah.
Sasa tunaweza tukasema moja ya kitu ambacho nimekiona labda kwa Mohamed Doumbia, wanasema talent ya mtu huwa inabaki kuwa talent yake.
Yes.
Hata kama watu huwa hapa ndiko ambako watu huwa wanamkosoa Messi, wanamkosoa Ronaldo kwa Messi. Kwamba Messi anaweza hata asifanye mazoezi siku mbili, lakini akaingia uwanjani akakupa impact uwanjani.
Yes.
Sawa? Kwa hiyo hata kwa Doumbia ni talent yuko nayo kwenye swala la kuchezea mpira. Lakini pengine ambacho labda mimi Florence nakiona kwa Doumbia bado kinamsumbua kidogo ni mazingira pamoja na chemistry yake kwenye timu.
Yeah.
Doumbia ametoka kufundishwa na Romain Folz. Doumbia leo hii anafundishwa na Pedro Goncalves.
Goncalves.
Romain Folz alikuwa na 4-3-3, Pedro Goncalves kaja na 4-2-3-1. Sio, unaelewa vizuri?
1, yeah.
Kwa hiyo kuna namna adaptation za mifumo ambayo walimu wanazitumia pengine inaweza ikawa zinampa changamoto kwa namna moja nyingine. Naomba nikukumbushe kitu. Mmoja ya mwalimu ambaye aliharibu Young Africans, mimi naomba tu niongee ukweli, ni Romain Folz.
Yes. Yeah.
Yaani Romain Folz hakutengeneza foundation nzuri kwenye klabu ya Young Africans. Sio, naelewa vizuri? Yani kwa namna moja au nyingine kama Folz angeishi kwenye misingi ambayo Young Africans walikuwa wanaitumia toka msimu uliopita.
Yeah.
Unajua mchezaji yoyote ambaye anasajiliwa kwenye timu Alois huwa ni ushawishi wa mchezaji, ushawishi wa timu ambayo anaenda kuichezea. Yaani wewe leo hii Young Africans wakiwa wanakuhitaji, ukaongea na meneja wako, meneja akakwambia hebu ngoja tuiangalie Young Africans inachezaje.
Yeah.
Then unaweza ukapenya kwenye kikosi cha Young Africans. Sio, unaelewa vizuri? Yaani shida sio kusajiliwa tu.
Yeah, yes.
Unajua labda hii ipo kwa wachezaji wetu wazawa, lakini kwa wachezaji wageni huwa pia wanaangalia possibility ya mimi kupenya au kucheza kwenye hiyo timu ipo kulingana na aina yangu ya uchezaji ambayo mimi niko nayo. Sio, unaelewa vizuri?
Yes. Yeah.
Ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi wa Young Africans waliosajiliwa walikuwa wanashawishika na aina ya mfumo au namna gani ambavyo Young Africans tactically wanacheza. Ndio maana kila mchezaji akawa anaona it's okay, naweza nikapewa pesa, Lakini aina ya uchezaji wa hii team, tradition, huwa wanachezaje?
Yes.
Nikashawishika, ndio maana wakina Ekoa, wakina Kouma, sio unaelewa vizuri?
Yeah.
Ehe, hao wengine wote wakawa wamekuwa seduced kwamba wanaweza wakacheza Young Africans kutokana na namna gani ambavyo Young Africans wanafanyeje?
Wanacheza.
Wanacheza. Sawa, maanake mfumo unawashawishi, yani mfumo ni kitu kingine ambacho kinamshawishi player kuja kucheza kwenye timu yako.
Yeah. Kwenye timu fulani, yeah.
Sinaelewa. Sasa baada ya kushawishika wanaleta kocha ambaye anakuja na vitu vyake vipya kwenye timu. Sawa, eh?
Yes.
Jambo ambalo sasa likaanza kubadilisha mindset za wachezaji. Sasa kwamba brother, kama ulikuwa unafikiri utacheza hivi ambavyo ulikuwa unawaza kabla ya kuja kwenye timu, sasa unapaswa kushift kwamba kwa sasa unapaswa kucheza namna hii.
Hii.
Somehow ukawa unaona baadhi ya wachezaji wa Young Africans ni kama wanapitia wakati mgumu sana kwenye uchezaji, kina Pacome, Kuwa, Kouma, hadi tukaanza kumuona Dabwila anafiti kwenye mfumo kwa sababu mwalimu alikuwa anahitaji kiungo mkabaji ambaye atakaa tu kwenye eneo la kiwanja, hataki mchezaji ambaye atazurura zurura kama Balakonte pamoja na Duke Abuya, tunaelewa vizuri.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa hata leo Balakonte hatujapata nafasi ya kupiga session yake. Hata leo Balakonte na yeye ukimtazama vizuri amestruggle kuingia kwenye klabu ya Young Africans kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu alikuja nao.
Yeah. Unatumika.
Sio kiungo ambaye Balakonte anataka umwambie bwana wewe kaa kwenye dimba tu pale pale, no. Kuna muda unamuona ameshasogea mpaka mbele kabisa, kuna muda unaona anaenda pembeni, kuna muda, that's all. Yaani ni mchezaji ambaye mfumo aliokuwa nao Young Africans alikuwa anaona unaniruhusu mimi nikisajiliwa nikaenda pale naweza nikacheza vizuri. Kwa hiyo hata kwa Doumbia pia inawezekana amepitia hiyo changamoto ya mwalimu ambaye alikuwepo wa Young Africans ambaye amefika akaanza kumtengenezea mazingira mapya tena uchezaji tofauti na yale ambayo yeye aliyaona kwa Yanga.
Yeah. Yes.
Remind you, Doumbia aliwahi kufanya mazoezi na Young Africans kabla ya kusajiliwa moja kwa moja.
Yeah.
Aliwahi kufanya mazoezi na Young Africans. Kwa hiyo aliwahi kushawishika na aina ya uchezaji wa Yanga ambayo yeye alikuwa anaitazama, kwa sababu alipata muda wa kwenda kuitazama Young Africans inafanya mazoezi, inacheza mechi, right?
Yeah.
Akaona kwa aina ya uchezaji wa hii timu hata mimi naweza nikaingia nikafiti kwenye hii timu.
Kwenye mfumo.
Sawa? Sasa amefika anakuta mwalimu ambaye kachomoa ile chipu, kaweka chipu yake mpya na anataka adaptation zake ziwe za haraka kwenye timu.
Mpya.
Wakati huo timu ni kubwa hii inahitaji kupata matokeo.
Yeah.
Sasa ameondoka huyu mwalimu, kaja tena mwalimu mwingine. Mchezaji tena anapaswa kuanza kutengeneza chemistry nyingine na kufanya mabadiliko yake kichwani kwamba napaswa nicheze kwa namna hii, napaswa nichezwe namna hii.
Sasa
So somehow unahisi mazingira ya uchezaji ni moja ya changamoto nyingine ambayo anaendelea kuipata Mohamed Doumbia.
Yes.
Ila ni top player ambaye kama atakaa kwenye rhythm vizuri, sasa anajua hii ndio flow yetu kuanzia sasa hivi, maanake ataanza kucheza vile ambavyo alikuwa anaona zamani Young Africans inafanyaje.
Inacheza. Kwa hiyo umezungumza vizuri sana na umezungumzia swala la mazingira. Hiyo nakubaliana na wewe 100% kwa sababu kocha anayekuja na kitu kipya na akihitaji wachezaji waweze kukitimiza kiwanjani, kuna ambao wata struggle kwa maana ya acceptance, kukubaliana na iko kitu. Sasa kwenye hiyo process ya kukubaliana na kitu kipya, kuna wachezaji ambao wengine wanakuja kuathiriwa na factor nyingine ambayo tunasema ni factor ya kisaikolojia, kwa sababu ukimtazama Mohamed Doumbia ni kama vile tunasema ana mgogoro wa nafsi, kwa sababu ni mtu ambaye ni bora, anajua kiwango chake kwamba mimi ni mchezaji wa daraja fulani, lakini nikitokea nime underperform nikashindwa kurudi kwa wakati kwenye kiwango changu, inaweza ikanichukua hiyo pressure na ikanipeleka kwenye dimbwi la tatizo la saikolojia.
Sawa. Sawa.
Ukimtazama Mohamed Doumbia ni kama anapitia iko kipindi kwamba psychologically amekuwa affected. Ndio maana tunaona bado hajawa na, yani performance yake bado haijarejea kwenye daraja ambalo anastahili kuwepo. Na umesema kwamba kiwango cha mchezaji kitabaki kuwa pale pale hata kama anapitia nyakati ngumu.
Yep.
Yes, that's why kuna msemo unasema kwamba class is permanent but performance temporary.
Performance?
Yes, unaelewa?
Temporary.
Ya, kwa hiyo kwamba kwa mtu kama Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye klasi yake ni klasi ya juu, na hata ndani ya Yanga kuna baadhi ya michezo ambayo amekuwa akicheza, tunasema kweli huyu ni klasi ambaye ni mchezaji ameonyesha klasi ambayo anastahili kuwa klabu kama Yanga.
Ya hali ya juu, yeah. Yeah, sure.
Tazama mchezo wa Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Yanga, alikuwa na kiwango bora sana.
Aliingia tena aliingia second half kama unakumbuka vizuri.
Yeah, yes.
Na ndicho ambacho tunakizungumza. Yaani chemistry yake kuna namna ambavyo yani yeye mwenyewe anaanza kupata shida. Yani flow ya timu inabadilika.
Yes.
Chemistry ya timu inabadilika. Unatakiwa tena nianze kuadapt kitu kingine. Tayari nilikuwa nimeshatengenezewa mazingira mengine kichwani mwangu.
Yeah.
Kuna kitu kingine tena kipya kinaletwa, napaswa nianze kukiadapt.
Yeah.
Unajua siku zote moja ya kitu ambacho mimi nawaambia watu, narudia tena. Yani Romain Folz aliharibu timu kwa nini? Hakutengeneza regular starter. Up to date we are talking. Young Africans Yani wachezaji ambao tuna asilimia kwamba Young Africans wanaanza Diarra, Baka, Jobu, Mwenda pamoja na yani, ni hizi nani nne.
Diarra, Job, Nafasi, yes.
Kwa sababu hata kwa Patrick, kwa maana kwa Shadrack Isa Boka, Boka pamoja na Mohamed Hussein pale hamna yani pale kila kuna wanabadilisha badilishana.
Isla Mwenda, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wanabadilisha ingia toka, ya.
Ukifika katikati the same. Sasa hivi ambao unaweza kusema regular starter ni Duke Abuya, mwingine labda Maxi Nzengeli, labda Pacome Zouzoua.
Mpia Nzengeli, Zouzoua.
Ukifika huku pembeni, eneo la pembeni huku kuna Ekua, kuna Mzize, kuna Offen Chikola na
Labda na Dube pia naye amekuwa ni regular starter ndani ya kikosi.
na Edmund John. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Folz alibadilisha kila kitu, alafu akutengeneza regular starter, mchezaji akaanza kutengeneza chemistry na wachezaji wengine.
Yeah.
Baadaye imebadilika sasa, anatakiwa kuanza kuadapt philosophy nyingine ambayo mwalimu kaja nayo, lakini wakati huo huo anatakiwa kuanza kupata chemistry na wachezaji ambao anakuwa nao uwanjani.
Sasa unatazamia kama Doumbia anapitia changamoto ya kutokuwa sawa kisaikolojia. Ndani ya Yanga ninaamini kuna kitengo cha saikolojia kwamba wanakuwa wanakaa na wachezaji ambao wanapitia nyakati ngumu, hata kama mtu apitii nyakati ngumu, wanakuwa anaelekezana kwa maana ya kumcomfort mchezaji ili aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Remind you, kabla ya Doumbia kufanya maamuzi ya kuja Yanga, kuna ofa mezani kwake zilikuwa zinatoka Saudia, kwa maana ya Saudi Arabia, kuna ofa kutoka Israel, lakini akaopt kuja Yanga.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo alichokizungumza kwamba pengine project ya Yanga ilimvutia zaidi, kila kitu ndani ya Yanga kikamvutia, akaamua kuja kucheza Yanga, kurejea tena Afrika kutoka Jamhuri ya Watu wa Czech. Pengine ni kitu ambacho ndani ya Yanga alitarajia kuja kufanya makubwa zaidi kutokana na aina ya timu ambayo alikuwa anajua anakuja kuitumikia. Sasa baada ya kufika pale, mabadiliko ya makocha, ingia toka ingia toka, imekuja kumwathiri mpaka yeye na performance yake kiwanjani. Mpaka hivi sasa tunayemzungumza Mohamed Doumbia, ninaamini anaweza kufanya 100%, ila mpaka sasa ndani ya Yanga ni kama amefanya asilimia chini hata 50%, kwa sababu Doumbia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na hata afisa habari wa klabu ya Yanga alipokuja Doumbia alimpa jina la AI, kwa maana ya artificial intelligence.
Yeah, sure.
Hakuna mtu asiyefahamu kazi ambayo artificial intelligence au program ya artificial intelligence inaweza kufanya. Iko kitu alivishwa Mohamed Doumbia, sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa uwezo wake ambao anaonyesha kiwanjani.
Bwana mtazamaji wa Rayon Sports, ni Alois Sagara huyo na mimi ni Florence Renatus. Tukawa tunatazama kuhusiana na kila ambacho amekuwa akifanya Mohamed Doumbia uwanjani. Tactically ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona na dribbling yake ni nzuri, ball comfort ni nzuri, kwa maana akiwa na mpira ni ngumu kuchukua mpira kutoka kwake.
Yes.
Shooting ability yake pia ni nzuri, though baadhi ya mashuti yake yamekuwa hayaendi langoni, yamekuwa ni off target sana. Lakini pia ni mchezaji ambaye hata kwenye physical game Doumbia unaweza ukamtumia, sawa eh?
Okay.
Defenders attraction, kwa maana ya ana uwezo mzuri wa kuwa na mpira then defenders wakamfuata. Unajua kuna mchezaji hata akiwa na mpira anatuma tu mchezaji mmoja. Nakupa story moja bwana, umenikumbusha kitu.
Yeah.
Nilikuwa namsikiliza Mikel Obi, namkumbuka legend wa soka la amecheza Chelsea.
Yes, kapita Chelsea.
Mikel Obi aliwahi kusema ya kwamba kipindi wanajiandaa kwenda kucheza game dhidi ya Manchester United, kipindi Ronaldo yuko Manchester United, walikuwa wanamwachia Ashley Cole akapambana tu na Manchester United na Cristiano.
Alikuwa mlinzi wa kushoto yule Ashley Cole, yeah.
Alikuwa Ashley Cole akacheze tu na nani na Ronaldo. Yaani yeye ambane tu Ronaldo.
Cristiano.
Na of course alikuwa na muhendo. Lakini kipindi hicho Mourinho ndo anaifundisha Chelsea. Akasema lakini game dhidi ya Barcelona walikuwa wanatumia 2 or 1 week kutrain namna gani ya kwenda kupambana na Lionel Andres Messi, kwa sababu hauwezi kwenda kumkaba Messi. Mikel Obi anakuambia hivi, huwezi kumkaba Messi mchezaji mmoja, haiwezekani. Hata wawili pia hamwezi kumkaba Lionel Andres Messi, lazima muwe wachezaji watatu.
Kwa hiyo unamaanisha hata Doumbia pia hawezi kukabwa na mchezaji mmoja.
Huwezi kumkaba mchezaji mmoja, ni mchezaji hata wawili ambao wanaweza wakamfuata.
Yeah. Akawa beat.
Lakini kingine, passing ability yake, kwa maana ya mchezaji ambaye akiwa na mpira anaweza akauona sehemu gani ambako mpira unapaswa kupelekwa.
Yeah. Kuelekea
Unajua kila mtu anaweza akawa na mpira, lakini mpira unapaswa kwenda gani, sehemu gani, hilo ni uwezo, tunasema hiyo ni game composure ya mtu, kwamba akili yake sasa inajua fulani ndiyo kafungua, fulani kafungua, lakini fulani space ambayo yupo nikimpa mpira ana uwezo mzuri wa kuondoka na ule mpira.
kwenda sehemu gani?
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu anamjua uwezo wake, lakini pia hata aliye naye anaweza akawa anamjua sana kwamba defender aliye naye naamini kwa namna ninavyomjua Pacome anaweza akamtoka Yule defender.
Yes.
So ni tactically mchezaji wa aina hiyo, na umeelezea vizuri kwamba ni talent ambayo yuko nayo, ni kitu ambacho kinaweza kikamchukua muda, lakini akikaa kwenye rhythm hapa tunaweza tukawa tunazungumza stories za kina Stephane Aziz Ki. Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Alois Sagara. Kwa hakika ulikuwa ni moja ya muda mzuri mno wa kumtazama yule ambaye anatoka kule katika bingwa wa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Kumbuka tu michuano ya AFCON soon inaenda kuanza na Tanzania nasi tuko huko na game yetu ya kwanza dhidi ya Nigeria. Si ndio? Runner up wa 2023.
Nigeria. Tuko na Nigeria kundi moja, tuko na Tunisia, tuko na Uganda. Tunachukua alama kwa nani?
Bas, nimekwisha. Haya, nyuma ya kamera alikuwepo Paco, mpaka wakati mwingine, bye.